Bwana, sasa hivi tuko kwenye mfungo wa Ramadhani mtazamaji. Huu mfungo unavumilia tu unafunga ili uweze kupunguziwa adhabu yako na pia uweze kupunguziwa dhambi zako. Lakini mtazamaji, kuna watu wanalazimisha lakini hawawezani na huu mfungo. Mtazamaji, nitakupa kisa kimoja hapa ndio ujue kweli bwana, kama kweli huwezani na huu mfungo inabidi usilazimishe sana sana, sababu kuna hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo mtandaoni. Huyo ni mshikaji ama ni mwamba amefunga kuanzia saa 1, kuanzia ile daku ile mida ya time kama ya saa 10 hapo mpaka ameenda amejaribu jaribu mpaka saa 8 saa 9 ikafikia saa 10 pale, yani kitu kikamzidi mtazamaji. Na kinachoshangaza amekula ng'ombe mzima bado mkia, halafu anakuja kushindwa huku ukingoni mtazamaji. Yani amejaribu, ilikuwa bado masaa mawili tu afungue mwadhini, lakini amekuja kushindiwa ama amekuja kushindwa na masaa kidogo sana, sababu unaona hapo mwamba ameweza kubebwa na pikipiki kabisa. Ameweza kubebwa na pikipiki kuonyesha hali ameweza kuzidiwa, anapelekwa kale iftari, yani jamaa amezidiwa kinoma noma. Hii saumu mwanzae sio mchezo mtazamaji. Ukiona mtu anafunga kuanzia ya kwanza mpaka ya 30, huyo mtu mheshimu na ujue kweli anaweza haya mambo. Sasa mtazamaji, mwamba ndo huyo kama unavyoona hapo kwenye picha, ameweza kushindwa kabisa. Ameweza kushindwa kabisa na saumu na akabidi afungwe kwenye pikipiki ili aweze kupelekwa nyumbani huko. Na watu wakamwambia bwana, huyu jamaa inabidi ikifika kesho aweze kula tu, sababu mkiendelea hivi tunaweza tukampoteza. Hiyo saumu mtazamaji sio kitu, sio nia kuchezea, yani sio kitu cha kuchezea mtazamaji. Ni uweke nia kweli kweli, uweke nia na uwe unafunga. Kwa wale ndugu zangu wa Islamu, kwa ndugu zangu wa Kristo, sasa hivi basi Ramadhan hawezi kuelewa mambo ya kidini ya Kiislamu haya. Bwana, kama pia una washikaji zako wako namna hii, alafu kuna wengine mtazamaji wanafunga lakini chini kwa chini kule wanaenda kupitia kwa mama ntilie. Bwana, hiyo tabia pia sio nzuri. Kama kawaida nimekwambia hapo Umbea Media TV tunajuzana kila kitu na tunarekebishana. Sio kila muda tu nataka nikuwekee habari za Diamond Platnumz na Konde Boy. Bwana, leo nimekushika na habari hizi za kidini. Mtazamaji, kuna wale jamaa wanafunga alafu wanapitia kwa mama ntilie. Nimekwambia tabia hizo sio za kinyamwezi wala sio tabia nzuri, lakini Mungu anakuona kama unafanya vitendo hivi. Bwana, Mungu anakuona na hata kuacha salama. Bwana, sasa hivi mwamba amekuja kuzidiwa huku, amezidiwa saa 10, ilikuwa bado masaa mawili tu, lakini ndo hivyo akaweza kuzidiwa. Sasa mtazamaji, kama pia wewe una washikaji ambao wako namna hii hawawezani na mfungo, basi dondoshe comment pale, wa tag, unaambia washikaji zako na wanatokea maeneo ya wapi hawa. Lakini kama pia una washikaji wale wanafunga alafu wanapitia kwa mama ntilie, dondosha comment yako alafu unaambie bwana, wanatokea upande gani hawa washikaji zako ambao wanajifanya kufunga, kumbe ukicheki kwenye tumbo lao bwana, mwamba hawa watakuwa wameshiba. Umbea Media TV, zidi kusubscribe.